Kwa majina naitwa Anneth Tofil Mjuga, ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya Mzee Tofil Mjuga. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambapo amenikirimia baraka zake nyingi tangu kukua mpaka kufika siku hii ya leo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwani ni rehema zake na baraka zake pia mimi kuwepo mpaka kufika siku hii. Lakini pia kipekee kabisa napenda kuishukuru familia yangu, nikianza na wazazi wangu. Nawashukuru sana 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 kwa malezi, walinilea katika misingi ya kumjua Mwenyezi Mungu na kuitunza imani yangu mpaka kufika siku ya leo. Sina kingine cha kuwalipa, lakini napenda kuendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza, na baba yangu alipolala aendelee kulala mahali pema peponi, na muenzi sana Mzee Tofili Mjuga. Pia napenda kuwashukuru baba zangu wakubwa, familia ya Mr. and Mrs. Onesmo Ishumi pamoja na familia ya Mr. and Mrs. Filipo Ishumi. Ni baba zangu na mama zangu ambao wamenilea kwa upendo mkubwa sana sana sana. Mungu aendelee kuwatunza na kuwalinda siku zote za maisha yao na aendelee kuwaweka. Pasipo kusahau ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanatuzunguka, ambao wamekuwa pamoja na sisi katika maisha yetu ya kila siku na kuendelea kutuombea familia yetu. Kipekee kabisa napenda kuwashukuru majirani ambao wameweza kuhudhuria katika siku yangu hii ya leo, kufurahi pamoja nasi na kufurahi pamoja na familia zote hizi tatu ya Mjuga na pia familia ya Ishumis. Nawashukuru sana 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 na nimefurahi sana kuwaona. Mungu awabariki na endelee kuwakirimia baraka zake siku zote za maisha yenu. Mwisho kabisa nishukuru kamati ya maandalizi. Yaani nawashukuru sana sana. Ni machache tu ya kusema, nashindwa kuongea mengi, ila ni zaidi maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kujitoa kwenu kufanikisha shughuli yangu hii ya leo. Mungu awabariki sana sana wanakamati na aendelee kuwazidishia pale mlipopungukiwa, aendelee kuzidisha maradufu. Kwa wadogo zangu yapo mengi ya kusema endapo nikikutana na kila mmoja kwa nafasi yake, lakini kubwa zaidi ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu chochote kinachoweza kufanikiwa katika maisha pasipo kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Umshirikishe Mwenyezi Mungu, lakini uamini kwamba anajibu na kutenda kwa wakati wake. Mungu wetu hakawii wala hachelewi, anafanya kwa wakati wake. Katika mazingira ya kukutana, mimi na mtarajiwa wangu tulikutana kazini. Ya, tulikutana kazini, kwa hiyo ndo hapo tukaanza kuwa marafiki marafiki. Unfortunately, Mungu akatuingiza katika hatua hii. Kwanza nilipofika kazini actually alikuwa rafiki, tukaenda hivyo rafiki rafiki rafiki. Kwanza mpaka anakuja kunitamkia sikujua kama ipo siku atanitamkia kwamba Anneth mimi bwana ndio hivyo. Sikujua. Kwa hiyo hata siku ambayo ananiambia ilikuwa kama surprise kidogo.
Shtua kidogo.
Nilishtuka kidogo lakini ile kusema kwamba usubiri ilikuwepo.
Safishwa mwenendo wako, safishwa na Bwana Yesu, safishweni nyote.
Marafiki zangu nawapenda sana sana sana, maana hata niliwaambia walipokea vizuri, kwa hiyo naamini kwamba wanaendelea kuniombea na tusiache kuombeana, na mimi nawaombea sana sana wale ambao hawajafika katika hatua hii waweze kufika na Mungu awasaidie, yani kila kitu chao kiende vizuri. Mtarajiwa wangu namwambia kwamba cha kwanza kabisa nampenda sana sana, yani hivyo nampenda, anajua nampenda, kwa hiyo nazidi kumwambia kuwa nampenda sana, lakini lingine namuombea sana, kwa maana maombi ndio kila kitu. Kwa hiyo kila anachokifanya ajue kwamba nyuma yupo mwanamke shujaa na mcha Mungu ambaye anamuombea na kila wakati atakuwa anasimama katika changamoto zake.
Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupatana, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni.